Kaji katika kufanikisha uhifadhi wa mazingira ya bahari zimeteka majadiliano katika kongamano la kimataifa la bahari jijini Mombasa linalotarajiwa kukamilika hivi leo. Mwanahabari wetu Quinto Wafula anahusisha baadhi ya wadau waliohudhuria kikao hicho kuhusu hali ya uboreshwaji wa sekta hii muhimu kwa ukanda bara Afrika kwa jumla. Quinto Wafula, tujuze mengi zaidi kuhusiana na kongamano hili hasa siku ya leo tarehe 18 ambapo kongamano linatarajiwa kukamilika.
Naam, shukran sufufu mwenzangu Paul Kirobi. Ni siku ya mwisho ya kongamano hili ambalo limekuwa la siku tatu, na hii leo ndio siku ya mwisho. Mengi jinsi ambavyo umetaja yamehusu rai kwa mataifa yote kuweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba bahari inatunzwa, ikitajwa kwamba iwapo hatutawajibikia bahari takribani miaka 50 kutokea sasa, idadi ya uchafu baharini itakuwa nyingi sana kuliko idadi ya samaki, na ikumbuke kwamba samaki wanasalia kuwa muhimu sana lishe na vile vile katika mazingira ya bahari. Na muhusisha kiongozi kutoka kaunti hii ya Mombasa atueleze tu kongamano hili linamaanisha nini na mikakati ipi ambayo wao kama wabunge wa ukanda huu wa Pwani wameweka. Karibu sana mheshimiwa, anza tu kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib, mimi ni mbunge wa eneo bunge la Jomvu, na leo nimekuja kwenye kongamano hili na furaha nyingi sana kwa sababu kongamano hili kufanywa hapa Mombasa, tukiangalia ni kongamano kubwa sana, lilifanyika pale North Africa likiwa na 3000 delegates, lakini leo hili ni kongamano ambalo liko na delegates karibu 6,000. Nataka kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye ndio waziri anayehusiana na mambo ya kongamano hili, na vile vile kusema kwa kongamano hili litaleta faida nyingi sana katika nchi zetu mbili. Mfano, tumeona jana mpaka John Kerry alikuwa yuko hapa kutoka Amerika na mawaziri mbalimbali wa nchi mbalimbali katika dunia, na vile vile katika exchange program, mfano tu kama nchi ya Italy ndiyo ambayo iko na Mediterranean Shipping Company MSC, Netherlands iko na Maersk Line, Sharaf Shipping, tunaona ni nchi za Arabuni ambazo ziko na hizi meli. Hapa ni wakati mwafaka kuona kuwa tutaweza vipi connect pamoja ili kuona kuwa from port of loading how best hizi meli zitaweza kuja katika port of destination na to choose Mombasa port as their port of choice, ili kuona kuwa zikija kwa wingi either za passenger either za mizigo zitafungua nafasi za kazi. Naona jana waziri Mheshimiwa Joho alisaini COC pamoja na nchi ya Korea. Nataka kusema kuwa itaweza kutusaidia kwa watoto wetu ambao wamesomea STCW kuona kuwa wataweza kuingia kwenye hizi meli na wataweza kufaidika. Hii ni jambo zuri kwa sababu hata nyinyi wenyewe ambao mko hapa Mombasa mnafahamu, mlikuja kwa kongamano yangu ambao nilifundisha watoto STCW na tukawapatia seaman book. Leo nataka kusema wasichana wawili wameingia katika Panama, meli inayoitwa Panama imekwenda Amerika na hivi sasa wameweza kujisaidia. Natoa wito sana katika sehemu zetu kuna mikono ya bahari. Haya ambayo yamemalizika katika hii kongamano yahakikishiwe katika ministry kwa wameweza kuenua wale wafanyikazi wadogo wadogo wanaotumia bahari katika sehemu zetu za Mombasa. Lakini otherwise nikiwa mbunge katika eneo bunge la Jomvu na nikiwa mbunge katika kaunti hii ya Mombasa, nimefurahishwa sana na hili kongamano kuona kuwa limeweza kufanywa hapa katika mji wetu Mombasa.
Labda swali la mwisho mheshimiwa, japo huenda ikawa ni serikali ya kaunti ambayo inahusika na hii zile BMUs na wale wavuvi, labda ni wewe kama mheshimiwa eneo hili, ni vipi ambavyo umewapa support wavuvi wa?
Kusema ule ukweli, tumewapa support. Kama kwangu kuna wavuvi wa BMU ya Mkupe na vile vile ile ya Ngare. Nataka kumpongeza Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa sababu hizi BMUs at one time waliweza kupewa maboti. Hizi BMUs hivi sasa kuna waziri ambaye wataka kuangalia how best katika activities ambazo wanafanya wanaweza kustawishwa ili waweze kuendelea vizuri, pia kupigania katika haki zao. Tunaona kuwa ni mambo ambayo tunafanya katika kuwatetea BMUs wetu ili waweze kuendelea mbele. Asante sana TV47.
Tuko pamoja.
Asante sana. Huyo ni mbunge wa Jomvu Badi Twalib akieleza tu baadhi ya mikakati ambaye kama kiongozi wa eneo hili anaweka ili kuhakikisha kwamba wavuvi wa eneo hili wanasaidika na vilevile mikakati ya kuboresha uchumi wa majini inatekelezwa vilivyo. Ikumbuke kwamba anatarajiwa hapa Rais William Ruto ambaye atakuwa anafunga rasmi kongamano hili, na tunatarajia kusikia ni yepi ambayo atazungumza na ni lipi ambalo atataja katika kongamano hili la kwanza Afrika la Our Ocean Conference. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula naregesha kwako studio.
Naam, asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kutuletea mahojiano ya moja kwa moja. Tukiachana na taarifa